Mtandao. Na tuelekee kwenye taarifa nyingine hapa Dar es Salaam, ambapo wanafunzi wa shule ya sekondari Boko Mtambani wako hatarini kupata matatizo ya kisaikolojia kutokana na kukosekana kwa uzio kati ya madarasa ya shule hiyo na makaburi yaliyo karibu na madarasa hayo. Taarifa zaidi na Kisa Daniel.
Huu ni mwendelezo wa ujenzi wa madarasa kadhaa katika shule ya Boko Mtambani. Hii ni shule ambayo ipo katika wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam, na sote tunafahamu hii ni Disemba, tunaelekea mwezi Januari ambapo wanafunzi wengine wanatarajiwa kuja kujiunga na masomo katika shule hii na shule nyingine. Katika shule hii, licha ya ujenzi huu kuendelea, changamoto moja ambayo imeibuka katika ujenzi wa shule hii ni kujengwa kwa uzio katika shule hii. Kama ambavyo unaweza kuona, shule hii imeungana na eneo la makaburi, eneo ambalo wanafunzi wakiwa wanaendelea na vipindi darasani, hakuna uzio wowote ambao unawafanya wao wasione kile ambacho kinaendelea. Kama kuna watu wanafanya mazishi au taratibu nyingine, basi watoto hao wanakuwa wanashuhudia. Tusikilize maelekezo ya viongozi, ni kipi wanaahidi kufanya ili kutatua changamoto hii ambayo huenda inaweza ikachangia kushusha uwezo wa ufaulu kwa wanafunzi.
Tunakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa uzio. Hii inasababisha wanafunzi wetu kukosa kuzingatia masomo kwa sababu wanakuwa wanahofu. Wakati kuna kipindi wanakuwa wazazi watu wanazika huko nyuma, wanafunzi wako darasani, maana madarasa na makaburi vipo karibu kabisa, vinakaribiana kabisa. Kwa hiyo wanafunzi wanapoona ile hali ya kuzika, wengine wanapandisha mashetani, wengine wanalia, wanakumbuka watu wao waliokwisha kufariki, vitu kama hivyo. Kwa hiyo vyumba vyote hivi vinne, waga kifika kipindi cha maziko tunawatoa. Muda wote wa maziko wanakuwa wanafunzi hawasomi.
Naye mwenyekiti wa bodi ya shule hiyo Bi Zainab Rajabu anaeleza kuwa watoto hao wamekuwa wakiathirika sana kwa kushuhudia vitu vya ajabu, ikiwa pamoja na matambiko na ibada za kumbukumbu za marehemu ambazo zimekuwa zikifanyika pembeni ya madarasa yao, huku pia wakiomba serikali kujenga nyumba za walimu katika shule hiyo ili kuongeza ulinzi katika shule hiyo.
Wajenge ofisi za walimu, wajenge nyumba za walimu. Kama hapa hamna nyumba hata moja anayoishi mwalimu, kiasi kwamba hata hii miundombinu ambayo itapatikana hapa ni mizuri sana, nani anailinda? Kukitokea tena tatizo usiku, mlinzi anamkimbilia nani?
Na hapa serikali inatoa ufafanuzi kuhusu swala hilo.
Leo mmeona tunavyohangaika, hatuna maeneo ya kujenga. Tunaanza kujenga magorofa, itafika miaka tutavunja madarasa tuliyojenga ya msambao ili kupata madarasa mengi zaidi. Kwa sababu maeneo hayapo. Lakini kwa hiyo kwa maeneo haya yaliyopo, mwenyekiti wa serikali za mtaa na watu wako na kamati muyalinde, na tutakapokuja kuhakikisha kwamba tunajenga uzio, tunaomba ushirikiano wenu.
Kutoka katika shule ya Boko Mtambani jijini Dar es Salaam, Kisa Daniel, EATV.